Shule ya Saragulwa kwa sasa ina wanafunzi 1885, ina vyumba vitano vya madarasa tu na madawati yaliyokuwepo madarasani ni 135 huku mahitaji yakiwa ni 447 yanahitajika.
Changamoto kubwa inayoleta athari za utendaji kazi ni upungufu mkubwa wa vyumba vya madarasa kiasi kwamba kuna baadhi ya madarasa sasa hivi wanasomea nje. Darasa la kwanza wanatumia chumba kimoja, lakini hawatoshelezi. Kwa mantiki hiyo sasa inabidi walimu tufanye kazi ya ziada. Mwingine anakuwa anasaisha nje, mwingine yuko ndani anafundisha.
Matundu ya vyoo ni 14 tu ambapo yanachangiwa na shule jirani ya Sanza. Kwa hiyo jumla ya wanafunzi zaidi ya 3,000 wanatumia matundu hayo.
Idadi niliyokuambieni ya wanafunzi Saragulwa 1800 na Sanza nafikiri wako kwenye zaidi ya 1700, nao yanatumiwa na watoto wasiopungua 3,500 kwa siku moja. Hiyo ni adha ambayo bado pia tunamshukuru tu Mungu kwamba anatulinda na hajatuletea magonjwa ya mlipuko.
Kwa mwaka huu kumekuwa na idadi kubwa ya wanafunzi walioandikishwa, hali ambayo haimili miundombinu michache iliyokuwepo, ambapo hadi sasa uandikishwaji unaendelea hadi mwisho wa mwezi Machi.
Kwa kweli hapa shuleni ukiangalia mazingira sio mazuri. Kwanza ukiangalia mazingira yetu, madarasa ni machache, walimu wachache.
Tatizo tunayoyaona hapa, changamoto ni upungufu wa madawati na vyoo vya walimu havipo. Ndio changamoto tunavyoziona.
Pamoja na juhudi za baadhi ya wananchi kwa kushirikiana na viongozi kuweza kuanzisha shule ya msingi ya Sanza ambayo imepunguza kwa kiasi kidogo sana wingi wa wanafunzi, wamefanikisha kujenga shule hiyo, ambapo mgodi wa dhahabu wa Geita umesaidia baadhi ya vitu kama kufanikisha ujenzi wa shule, ambapo bado nguvu zaidi zinahitajika.
Shule hii tumeianza kujenga kwa nguvu za wananchi kwa vitongoji vitano katika kijiji cha Saragulwa. Tukaamua kugawa kila kitongoji kujenga darasa moja. Tumejenga madarasa manne na ofisi mbili pamoja na nyumba moja ya mwalimu. Wananchi wenyewe wamejitolea kwa nguvu hizo, lakini kufikia mwaka jana tukawa tumeezeka darasa mawili na ofisi yake moja.
Hata hivyo, wakazi wa kijiji cha Saragulwa ambao wameonyesha ushirikiano wa kuunga mkono jitihada za kuwaelimisha watoto bado wanaendelea kuhakikisha baadhi ya changamoto zilizo ndani ya uwezo wao wanazitatua.